Wa Kristo ukafanye nini? Ukajengwe. Si sababu tunabariki ndugu huyu, ni sababu tunatumia yale ambayo Bwana ametuagiza kusudi mwili wa Bwana ujengwe na watakatifu wasimamiwe imara. Unajua, mchungaji mwema kama anakuwa karibu ya kondoo, fisi zinakuja anasambaratisha, hivi kunakuja anasambaratisha. Na mnamwona baba nani kijana. Sasa tunatamani tumuulize kitu kimoja, yawezekana atuambie Yesu no. Katika hali ambayo hii hawa watu wote na hasa hawa tu, kulikuwa zaidi ya hapa mara mbili wamesema wewe unastahili. Je, unakubali kutumika kwa wakati wa magharibi?
Ndiyo.
Najua wakati wa magharibi kunakuwa na matatizo mengi mengi tu. Kule kwetu tunakuwa na watu wenye wanavuka mambuzi. Sasa wanazifikia huko kupori huko wanaweka fence. Alafu inafika wakati wa jioni wanakwenda na mabunduki bu bu bu, manyama afanye nini? Wakimbie. So ndugu yangu Desire Ndabibonye, utakaposikia huko kunakuwa na mambo mengine mengine, je, utaogopa?
Hapana.
Unakubali kutumikia Mungu
Ndiyo.
katika muda wa siku ngapi?
Siku zote za maisha yangu.
Je, umekuwa kama uko mtumishi wa Mungu, utapenda rangi nyeupe ingie mbele yako
Ndiyo.
au mauti nyeusi?
Wote nitawahudumia.
Bwana atusaidie. Jamani, kuna kitu mnamzungumzia huyu ndugu, kuna wengine najua wengine wanamfahamu. Kuna kitu mnasema labda mtu huyu bado alikuwa bado haja ninyi wachungaji mlisema mambo yasiyo nani. Kuna bado kuna huku kuna kasoro. Kuna anayepandisha mkono labda atuambie. Hakuna. Basi Bwana awabariki. Nafikiri wazee apige magoti tuombee. Tilie mikono. Na wengine mnagusa gusa.
Amina. Asante Baba. Asante Mtakatifu. Asante Baba. Baba yetu ulio Asante Baba, umlinde kiroho shetani, umtie nguvu, asonge mbele nyuma, matangaze neno lako Baba. Haleluya. Bila uoga wowote. Asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante kwa kazi hii. Tumeamini nasi Baba kuwa umekwenda kuwa pamoja nasi na umebariki ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai, wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi
Salimia watumishi na mchungaji wenzako. Leo jina limebadilika.
na.
Hakuna kama wewe.
Pale Arizona wafike hapa, wasimame hapa, wale wachungaji wa Arizona wote wasimame. Pande hapa, pandeni hapa, msimame hapa. Nimgeze aho rero biraheze. Basi simama hapa katikati. Yeye ndiye amekuwa pale Arizona. Huyu naye mwingine amekuwa ni mgeni, na alipotoka kwa Afrika akafikia pale. Amekuja ni mchungaji. Tumemkaribisha leo. Karibu sana ndugu. Na unaona sasa wanakuwa wangapi? Wanakuwa wangapi? Ni nini? Unaangalia jibu ya Mungu. Bwana asifiwe. Karibuni katika huduma huko. Tusikie kuna waka moto wa Bwana. Bwana asifiwe. Mwende. Alafu wamekuwa na mwingine anakuwa kwa mnani mmoja wa Arizona. Yeye wa Arizona yuko wapi? Yaki, wa Arizona yaki. Ernest, no, wa New Mexico. Yuko wapi? Tunaona hao watu wako pamoja tu kutoka Tucson kwenda Arizona nafikiri masaa 6. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuhubiri zile pande zote na California kule kote. Tusikimbia California kumekuwa kitu. Okay? Asante sana. Unaweza kurudia pale.